Na mpenzi mtazamaji wa VOT Media, karibu tena katika chaneli yetu ya VOT Media, na leo nataka nikufahamishe historia ya sikukuu ya wafanyakazi duniani. Leo ni siku ya kuadhimisha sikukuu ya wafanyakazi duniani. Siku hii ni maarufu sana duniani katika moja ya sherehe ambazo huadhimishwa dunia nzima zisizo za kidini. Tunapozungumzia siku hii ya Mei Mosi, ni vyema tukaitambulisha kuwa katika siku hii ya kimataifa asili na chimbuko lake lilivyoanza zaidi ni ya karne mbili zilizopita mpaka kufika leo. Ni wazi kuwa si wengi wanafahamu ya kuwa sikukuu hii ilianzishwa karne ya 19 huko Marekani, nchi ambayo leo hii ni kitovu cha ubepari au ubeberu ulimwenguni. Kutoka huko wazo hilo lilienea Ulaya na kisha ulimwenguni kote. Wakati huo wafanyakazi walichukuliwa kama wazalishaji na walaji tu, hawakuwa na thamani yoyote kwa waliowaajiri. Na dai kubwa la wafanyakazi lilikuwa ni kupinga muda mrefu wa kazi na haki ya kujumuika, yaani socialization. Wakati huo ilikuwa ni kawaida kwa wafanyakazi kufanyishwa kazi kuanzia alfajiri hadi usiku, yaani saa 14 au hata 18 kwa siku. Wengine walifanya kazi hata saa 20 kwa siku. Hali ya kazi ilikuwa hatarishi mno kiasi kwamba matajiri hawakuwajali wafanyakazi wanapojeruhiwa au kufa wakiwa kazini. Ilikuwa ni kawaida kwa wafanyakazi kufa wakiwa na umri mdogo kutokana na magonjwa yaliyosababishwa na mazingira duni kazini. Mpaka kufikia mnamo mwaka 1827 mjini Philadelphia, Marekani, wafanyakazi waliunda chama chao cha kwanza. Lengo lao kuu hasa lilikuwa ni kudai saa za kazi zisizozidi masaa 10 kwa siku, na mwaka 1834 Capitalism era wakaitisha mgomo wao wa kwanza. Tayari wafanyakazi wa Uingereza na Australia walikuwa wanadai saa 8 kwa siku. Dai hili likawa la kimataifa na ndilo lililoibua wazo la Mei Mosi kwa siku ya wafanyakazi wote duniani. Tarehe 20 Agosti mnamo mwaka 1866 mjini Baltimore, Marekani, walikusanyika wajumbe kutoka vyama 30 vya wafanyakazi, nao wakaamua kuunda shirikisho la National Labor Union. Siku zikasonga na ikapita miaka mitatu. Mwamko wa mshikamano huu wa wafanyakazi ulienea katika nchi nyingi. Siku zikasonga na hadi mwaka 1869 ukaitishwa mkutano mkuu wa kimataifa nchini Uswizi. Huo ndio mwanzo wa shirikisho la kimataifa. Mwaka 1876 mkutano mwingine wa kimataifa ulifanyika mjini Paris na uamuzi ukafikiwa na kuteua Mei Mosi kama siku ya wafanyakazi duniani. Na huo ndio mwisho wa historia ya siku ya wafanyakazi duniani. Jina langu naitwa Ria Abdallah. Muwe na wakati mwema.